Ya Simba ipo chini sana. Hata hivyo kwamba watu walikuwa wanamtegemea Simba katika striker wao labda tuseme ni Doumbia, na Doumbia ndo star wa Simba na ndo nyota wa Simba katika wachezaji ambao ukigusa usajili lazima umtaje Doumbia. Lakini kwamba kinachowatia unyonge Simba ni kwamba Doumbia hajaonesha kile kitu ambacho wao wamekitarajia. Ndio maana unakuta watu wanasikia unyonge, kwa sababu jina la Doumbia ni jina kubwa sana. Kwa hiyo watu walikuwa wanahisi kwamba huyu Doumbia atakayekuja atafanya vitu tofauti na tunavyojua. Kwa hiyo hata leo hii Simba Day. Simba Day kitu kinachofurahisha zaidi ukiacha matamasha, ukiacha vitu vingine vya uwanjani, kinachofurahisha zaidi ni matokeo. Hata Young Africans ukiona wana tamasha la Yanga Day, watafanya mambo yao yote, lakini mwisho lazima watakuta katika pichi Yanga Day. Ndio maana kuna mechi moja tulifungwa na kuna mtu mmoja anaitwa Kapumbu, kama sikosei jina lake hilo, alitufunga, alitunyamazisha. Sherehe zilikuwa kubwa, lakini mara ya mwisho alivyotufunga tukawa tumezizima, yani sherehe zote zikawa zimesahaulika. Asikwambie mtu Simba Day, cheza unavyojua, fanya mambwembwe yote unavyojua, muoneshe hata Mo anateremka na helikopta juu ya mawingu, lakini kwenye pichi kama hujashinda, ina maana kwamba yale yote uliyofanya mazuri yanafutika. Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba walijiweka sawa kumuona kwamba Doumbia leo atafanya, ni mchezaji mmoja, hata kama mchezaji anayejua mpira, sisi tulianza kucheza mpira tangu Chandimu darasani, dakika zake mbili, hata kama ana pumzi, unajua yule jamaa anajua mali, anajua mali, au uongo kakaangu?
Kwa hiyo wewe komenti yako pale, komenti yako kwa Doumbia
Doumbia ni mchezaji wa kawaida sana sana sana. Yaani kama unataka labda niongee niwafurahishe watu wa Simba, niseme Doumbia anajua sana. Lakini kama tunataka tuseme mpira, Doumbia ni mchezaji wa kawaida sana.
ambaye unamuona haendi kusumbua popote.
Sio kusumbua tu, ni mchezaji wa kawaida sana. Unajua mchezaji wa kawaida? Hii pre-season Simba ilikuwepo mimi kama ningekuwa hadi nasisimka vinyoleo. Pale wanaposema surprise wamezima taa, inawashwa tu unamkuta Mayele yule pale. Au taa zinawaka tu unamkuta.
Selemani Mwalimu,
Nisikilize nikwambie, taa zinawaka zinazima unamkuta Faisal Toto yule pale. Wewe ni tajiri, bilionea namba 1 wanakwambia Tanzania. Hivyo kutoa bilioni 3 kumchukua Faisal ili watu wafurahi kuna kitu gani? Kwa sababu ukiuza tu hizi jezi zote hizi.
lakini kuna kauli kasema pesa ziko benki tayari,
Pesa ndio, kuna pesa inakaa kwenye vichaka. Hakuna pesa isokaa inakaa kwenye vichaka.
kwamba wameshamuingizia
Yake nenda kwenye lengo lake.
Nikwambie kitu kimoja. Pesa ziko benki bilioni 30.
usajili hawajamaliza. Magori kasema.
Nenda kwenye comment yake.
Kuna mchezaji amesajiliwa bilioni 30. Au hebu msikilize Mohamed Dewji anavyoongea.
Dada, nenda kwenye comment yake tujue maana ameridhika hajaridhika.
Bilioni 30 ziko benki. Bilioni 30 zipo benki, si ndio?
Afu tujibu hapo.
Bilioni 30 benki, unamsajili mchezaji wa aina gani? Ronaldo. Bilioni 30 hela nyingi, wachezaji wote unabeba ukitaka. Mayele unambeba, Faisal unambeba nani? Je, hizo bilioni 30 zipo kwa ajili ya usajili au kaziweka benki kwa ajili ya mambo yake? Kwa sababu Mohamed Dewji ana mtindo wa kusema kwamba naidai Simba. Hizo bilioni 30 atakuja kusema naidai Simba bilioni 200.
Sawa sawa. Bwana, huku tupate nafasi ya kuzungumza na watu wengine hapa. Tusikae sehemu moja, mashabiki waweze kupata kuona nini kinaendelea kutoka hapa dimba la Uhuru mara tu baada ya kushuhudia mchezo wa kibabe kweli kweli dhidi ya Polisi Kenya.
Oya, njoo.